Na kusuluhisha milinganyo kwa kuondoa. Tuseme umepatiwa hizi 3y ongeza 5x iko na usawa na 5, 8y toa 5x iko na usawa na 17. Utafanya nini? Unataka kusuluhisha, lakini kuna njia ile ya mbadala. Lakini sasa kuna njia hii ya kutoa. Hii huwa inafanya hivi. Unasema tu nitaongeza hizi zikiwa mbili hivyo. Kwa hivyo ongeza hizi mbili, nikiongeza hii na hii nitapata 11y. Alafu nikiongeza hizi mbili nitapata 0. Hapa nitapata 22. Kwa hivyo 11y iko na usawa na 22. Kwa hivyo y ni 2. Rahisi sana. Hii ndio njia ambayo mimi huwa natumia. Tuseme tuweke hiyo mbili hapa kwa hii, ongeza 5x ili tupate x. 6 ongeza 5x ni 5. Hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni 5x iko na usawa na 5 toa 6. 5x iko na sawa na hasi moja. Gawa 5 gawa 5. Kwa hivyo x ni hasi moja juu ya 5. Ni sawa ikiwa hata namba sehemu ni mfano. Hapa swali la pili, 20x toa 3y iko na usawa na hasi 15. Hapa hasi 50x ongeza 9y kuna usawa na 60. Tunaweza fanya nini? Sasa kuna nambari yote ambayo inafanana, lakini tunaweza fanyisha moja hizi zifanane. Sasa kama hapa kuna 9y, naweza zidisha hii na 3, hii yote na 3 ifikie 9. Nikizidisha yote na 3 itakuwa nini? Nitazidisha na 3 alafu niandike hapa chini. Zidisha na 3 itakuwa 60x. Toa 9y. Toa 45. Na nikiamua kuongeza sasa ikiwa hivi nitapata 10x. Hapa ongeza 0 kuna usawa na ni 15. 15 ndio. Kwa hivyo x itakuwa ni nini? 10x itakuwa ni 15. Gawa 10 gawa 10. X iko na usawa na 3 juu ya 2. Kwa hivyo 20, tuseme 20 niweke 3 juu ya 2, toa 3y ni 15, 10. 30 toa 3y kuna usawa na hasi 15. Kwa hivyo acha nipelekee upande huu. 30 ongeza 15 iko na usawa na 3y. 45 iko na usawa na 3y gawa na 3 gawa na 3. Y iko na usawa na 15. Haya, tuendelee. 2x ongeza 5 iko na usawa na 20. Hasi 3x, toa hasi 3x toa 3y kuna usawa na hii ni y na hasi 10. Sasa kwa hizi mbili hakuna vile naweza fanya kitu kwa moja alafu iwe sawa na nikose kufanya kwingine. Sasa tuseme hapa nataka kutoa hii x. Nataka kufanyisha zote ziwe 6. Kwa hivyo ndazidisha hii ya kwanza na 6, na 3 na 3. 3 zidisha hii 6x, 3 zidisha hii 15y itakupa 60. 2 zidisha na 2 itakuwa ni hasi 6x. 2 zidisha hii toa 6y itakupa hasi 20. Hasi 20. Tuongeze hizi mbili pamoja itakuwa ni nini? Itakuwa ni hii ongeza hii ni 0 ongeza 9y iko na usawa na 40. Kwa hivyo 9y iko na usawa na 40. Gawa 9 gawa 9.
Kwa hivyo y ni 40 juu ya 9. Hii labda itakuwa ngumu. Haya, tuseme, wacha niweke hii hapa. Hasi 3x toa 3 40 juu ya 9 iko na usawa na 10. Gawa na 3 3, gawa na 3 1. Kwa hivyo 3 hasi 3x toa 40 juu ya 3 iko sawa na 10. Hasi 3x toa 40, iko na usawa na hasi 10 ongeza 40 juu ya 3. Hasi 3x iko na usawa na hasi 30 juu ya 3 ongeza 40 juu ya 3. Hasi 3x iko na usawa na 10 juu ya 3. Zidisha na 1 juu ya 3, zidisha na 1 juu ya 3. Hasi 1 juu ya 3. Kwa hivyo x itakuwa ni nini? X itakuwa ni hasi 10 juu ya 9. X itakuwa ni hasi 10 juu ya 9. Ndio. Aya, y itakuwa ni 40 juu ya 9, x itakuwa ni hasi 10 juu ya 9. Aya, swali la 4, x ongeza y ni 3, x toa y ni 18. Aya, hapa nitaongeza ikiwa tu hivyo. Nikiongeza hizi mbili, 2x itatupa 21. Haya, ningebadilisha hii iwe 4, iwe rahisi. Tuseme 2, acha nibadilishe iwe 2, tuandike hii ikiwa 20. 2x ni 20. Au inafaa kuwa 3. Acha tubadilishe iwe hivyo. Kwa hivyo x itakuwa ni 10. 10 ongeza y itatupa 2. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Y ni 2 toa 10. Y ni hasi 8. Rahisi. Aya, 5 x toa 2y ni 30. 3x toa 8y ni 6. 4 itakuwa ni nini? 4x toa 8y ni nimeandika vibaya lakini sawa. Nitarudia hii tena. 3x toa 8y ni 30. Hapa badala ya kuongeza nitatoa. Nitatoa. E toa e x. E toa e e. Ni kama kusema e ongeza e. Itakuwa 0 ni 60. Kwa hivyo x ni 60. Y ni nini? Nitaweka ex hapa. 3 60 toa 8y ni 6. 180 toa 8y ni 6. 180 ni toa 6 ni 8y. 174 ni sawa na 8. Y ni 174 gawa 8. Tumepata jibu. Haya. Asanteni, leseni imeisha hapo.